Moja kati ya wimbo ambao unafanya vizuri sana hivi sasa ni wimbo wa Nandy ambao unaitwa Da. Wimbo huu bwana ni wimbo maalum kabisa ambapo Haji Manara aliweza kumlipa pesa msanii Nandy kwa ajili ya kuweza kuuimba special kwenda kwa mpenzi wake ambaye ni Zaylissa. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana juu ya Haji Manara na Zaylissa, na hata Dulla Makabila tumeshuhudia kwamba ameweza kuachia ngoma inaitwa Furahi, akilenga tu ujumbe ambao unakwenda moja kwa moja kwa Zaylissa pamoja na Haji Manara. Mengi yamezungumzwa mule ndani, lakini kitu ambacho nataka nikuletee hapa mtazamaji ni juu ya wimbo huu kuweza kupata mileage kubwa sana kupitia mtandao wa TikTok, huku warembo wengi wakizidi kujisnapu juu ya wimbo huu. Na wimbo huu bwana una vesi fulani hivi ambazo kwa kweli kama watu wako kwenye mahusiano basi inaleta vibe fulani na morali ya kuendelea kudumisha penzi kila siku. Nandy ni miongoni mwa wasanii wakubwa wazuri hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa na kipaji kikubwa sana cha kuweza kuchora mistari ya wimbo, lakini vile vile hata sauti yake imekuwa ni kivutio kikubwa sana, ambapo ametoa ngoma kadhaa ambazo zimeweza kufanya vizuri miaka ya hivi karibuni, na ustaa wake mkubwa kabisa ulianzia baada ya kuweza kuachia ngoma zake kipindi kile akiwa na msanii Aslay. Sasa wimbo huu bwana wa Da umesimamiwa na producer anaitwa S2Kizzy. S2Kizzy ni miongoni mwa maproducer bora kabisa kutoka nchini Tanzania, ambapo amekuwa akifanya kazi kubwa zaidi, na ushirika wake mkubwa ni kutoka WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz, Mbosso, Lava Lava, lakini vile vile hata Zuchu pia. Lakini ukiachana hivyo, S2Kizzy bwana ni mtu ambaye ukimpa kazi yako yeye jambo lake ni moja tu, kukutengenezea hit song, na ndicho ambacho msanii Nandy alichokifanya kwenda kwa S2Kizzy kuweza kumwandalia biti ambalo kwa kweli linafanya vizuri sana hivi sasa, ngoma hiyo ambayo imepewa jina la Da. Na ngoma hii bwana kupitia kwenye Instagram, TikTok, lakini na sehemu nyingine nyingi, watu wengi wamekuwa wakifanya challenge mbalimbali na zimekuwa zikipostiwa huko, huku Nandy mwenyewe akisema kuwa ngoma hii ni kubwa sana. Sasa kitu kikubwa hapa kingine kilichotokea ni kuhusiana na msanii Rayvanny kuweza kuomba remix ya wimbo huu. Hapa karibuni kumekuwa na maneno mengi zaidi, watu na mashabiki mbalimbali wakimshambulia msanii Rayvanny kwa kuwa wanasema kwamba amekuwa akipitia upepo wa watu kwa kuweza kuomba kolabo pindi tu msanii husika anapoweza kutamba au ngoma inapoweza kuchukua maarufu mkubwa. Tumeona kwa Misso Misondo alifanya naye ngoma inaitwa Kitu Kizito, na baada ya Misso Misondo tu kutoka kule kusini kutolewa na Majizo, Rayvanny akawahi mchongo kiaina yake. Lakini vile vile tukaona hata kwa Dayo ngoma yake ya Huu Mwaka ni ngoma ambayo kwa kweli hivi sasa imefanya vizuri sana na inazidi kufanya vizuri kupitia kwenye digital platforms mbalimbali. Rayvanny pia aliweza kuomba remix na watu ndipo wakaanza kumshambulia msanii huyu kusema kwamba yeye anasubiri tu upepo ndipo aweze kutoa nyimbo. Lakini kulikuwa na majibizano ya hapa na pale kwa mashabiki na baadhi ya management ya Rayvanny, na yeye mwenyewe pia aliweza kuposti baadhi ya maneno kuhusiana na issue nzima ambayo inamsibu ya yeye kuonekana kwamba anatumia upepo wa watu kuweza kutoa ngoma. Yeye mwenyewe akasema kwamba hakomi kutoa ngoma, ni mwendo wa remix tumbaka kieleweke. Lakini vile vile aliweza kutoa mifano na kusema kwamba ngoma kubwa duniani ambazo zimefanya vizuri ni remix. Hivyo yeye basi hawezi kusita, kwani watu wengi wamekuwa wakimcheki kumwomba remix na yeye hawezi kumkazia mtu nafasi. Yeye anagawa nafasi kwa wasanii waweze kupata mileage kubwa sana. Na tunafahamu Rayvanny ametokea pale za WCB Wasafi na ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Sasa kwenye ngoma ya Da ya Nandy, Rayvanny tayari amekwisha omba nafasi ya kufanya remix, na Nandy mwenyewe amesema kwamba amethibitisha kwa kusema kuwa kila kitu kipo tayari, hivyo kinachosubiriwa ni video tu na iweze kutoka. Inaonekana kwamba Rayvanny amedhamiria kweli kweli kwenye jambo hili la remix, hivyo hakuna yoyote wa kuweza kumzuia. Sasa sisi kama ZTV tunasubiri kuona nini ambacho kinajiri juu ya wimbo huu wa Da wa Nandy ambao hivi sasa unafanya vizuri zaidi, ukiwa ni special kabisa kwa Haji Manara na mpenzi wake Zaylissa, ambapo anatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Sasa tusubiri tuone ngoma ya Da ya remix ya Rayvanny pamoja na Nandy itakapotoka, nini ambacho kitakuwa kinajiri zaidi. Kama ZTV basi tutakuwa tayari kukuletea taarifa zote makini kabisa. Tunakuomba mtazamaji basi uendelee kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na nikushukuru kwa kuchagua ZTV kila siku kama moja ya chombo chako cha habari.